Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Pekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari zilizoweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Februari 3 mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kutoka, kikosi ambacho kitakachoingia dimbani hii leo kwenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao utaenda kupigwa katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, ambapo Simba wataingia dimbani huku Mashujaa wakiwasubiri kwa hamu. Huu ni mchezo wa kiporo ambapo Simba walipaswa kucheza mchezo huu mawiki kadhaa yaliyoweza kupita huko nyuma, lakini kutokana na majukumu ya kikosi cha Simba kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika imepelekea mchezo huu kupelekwa mbele, lakini hii leo ndio siku rasmi ambapo bodi ya ligi TPLB imeweza kupangia tarehe ambayo tarehe mahususi kabili kwa ajili ya kuja kuchezwa kwa huu mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Mashujaa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club, mnyama wa mwituni, mnyama mkali, ataingia dimbani majira ya saa 10 kamili za jioni hii leo. Kikosi ambacho kitakachoingia dimbani hii leo ni golini yule yule bwana mdogo Ali Salim ambaye ataendelea kwa bora katika milingoti mitatu. Chaguo pekee la kocha Abdul Haki Benchikha, yeye amepaswa na kuamua na kuchukua maamuzi kutoka kwa kocha wa magolikipa Daniel Cadena ambaye huyu ni kocha amesema kwamba kwa kipindi za siku za hivi karibuni Ali Salim amekuwa na kiwango bora kwelikweli, lakini kwa mchezo huu wa leo inapaswa kabisa, bila shaka Ali Salim anaweza kakaa kwenye milingoti mitatu. Beki nambari 2 Shomari Kapombe Baba Esther, nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala, huyu ni mchezaji aliyetoka kule katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Baada ya kurudi nchini Tanzania, kocha Abdulhaki Benchikha amesema kwamba hii leo anapaswa kabisa kuingia katika mchezo huu dhidi ya Mashujaa. 4 na 5 Hussein Kazi kutoka Geita Gold imekuwa kama ni chaguo pekee la kocha Abdulhaki Benchikha kuendelea kumwamini bwana mdogo huyu Hussein Kazi. Imekuwa na kiwango bora kwelikweli tangu pale ambapo alipoweza kupata nafasi kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Namba 5 Che Malone Fondoh Mkameruni ambaye alikuwa na kiwango bora kwelikweli tangu pale Henock Inonga Baka kuondoka katika klabu hiyo ya Simba kuelekea katika majukumu ya timu ya taifa ya DR Congo kule Ivory Coast, michuano ya AFCON 2023 ikiendelea kutimua vumbi huko Ivory Coast. Lakini nambari 6, mchezo huu wa leo kumekuwa na mabadiliko tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia ama vile ambavyo watu walivyokuwa wakizania. Sadio Kanouté imeonekana kukaa benchi, nafasi yake kuchukuliwa na Babacar Sarr. Huyu ni mchezaji mpya ambapo Simba wameweza kumtangaza dirisha dogo la usajili lililoweza kufunguliwa ama kufungwa siku za hivi karibuni. Babacar Sarr amesimama kama old midfielder, hali ya kuwa ni mchezaji mpya ambaye kocha Abdulhaki Benchikha amesema kwamba mchezo huu wa leo unapaswa kabisa kuanza Babacar Sarr. Lakini namba 7 yuko kule kule Willy Essomba Onana, huyu ni mchezaji nguli kwelikweli, amekuwa na kiwango bora. Kocha Benchikha ameona bora leo aanze na winga teleza, winga ambayo yenye kasi zaidi ya 5G, lakini pia ukiachana tu na kasi kutokana na ubunifu wa hapa na pale, kuchukua maamuzi ya hapa na pale. Kule ambapo alipokuwa ametoka Willy Essomba Onana, klabu ya pale nchini Rwanda, amekuwa na kiwango bora zaidi. Kule alikuwa akichezeshwa kama central midfielder, ama siku nyingine anaweza akasimama kama namba 9, striker number 9, lakini pia anaweza akasimama kama behind striker, kwa maana kwamba namba 10. Lakini Kwa maamuzi na vile ambavyo alivyomtazama kocha Benchikha, amesema kwamba huyu kwangu atasimama kama wingback ya kulia. Lakini nambari 8 leo kumekuwa na mabadiliko tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakizani. Namba 8 hii leo katika mchezo huu wa leo atasimama Chota Clatous Chama, kwa maana kwamba ataendelea kukaa kwenye central midfielder kwa ajili ya kuitazama timu na kuichezesha timu pale ambapo atakapoona yeye kwake wapi mpira unatakiwa kwenda na kitu gani ambacho anachotakiwa kifanyike. Unadhani kwa nini kocha Benchikha amemwamini Chota Clatous Chama kumweka kama central midfielder, hali ya kuwa Fabrice Luamba Ngoma kidogo ana matatizo ya kiafya, huku ikisemekana Fabrice Ngoma ana matatizo ya ugonjwa wa macho, red eyes, ambaye afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali ameweza kuliweka hilo sawa baada ya mchezo wao dhidi ya Tembos kutoka kule Dar es Salaam, akisema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengine wakiwa na matatizo ya red eyes. Kwa hiyo Fabrice Ngoma hii leo hatakuwepo katika mchezo huu wa leo, nafasi yake ikichukuliwa na Chota Clatous Chama ambaye atasimama kama central midfielder. Lakini namba 9 huyu ni Fredy Michael Koublan Ivory Coast, huyu ameendelea kuaminika na kocha Benchikha. Ni usajili mpya ambapo Simba hii leo wameweza kumwanzisha katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba wataingia dimbani kwenda kucheza na Mashujaa hapo majira ya saa 10 kamili za jioni. Namba 10 Papa Jobe Omar ameanza huyu bwana mdogo. Kocha leo ameanza na double striker, lakini ni jinsi gani mchezo huu wa leo kocha Benchikha anahitaji magoli ya haraka zaidi. Ameanza na washambuliaji wawili ambao wote hawa wana njaa kweli kweli katika mchezo huu wa leo. Nambari 11 ameanza na Saido Ntibazonkiza, na ukitazama tu mfumo wa hii leo naona kabisa kocha Benchikha kuna kitu ambacho anachotaka kwenda kukifanya ama matokeo ya haraka zaidi. Ukianza na upande wa old midfielder Babacar Sarr, kwa maana kwamba atakuwa kama kiungo mkabaji kwa ajili ya kuzuia ile mianya yote ya safu yake ya ulinzi kwenda kuwa katika eneo la usalama zaidi. Ukienda katika upande wa central midfielder Fabrice Luamba nani Chota Clatous Chama amesimama hapo kwa ajili ya kwenda kuitazama timu kwa jicho la tatu na kwenda kufanya zile pasi za penetration. Lakini ukiachana tu na wachezaji hawa kuanzia kwenye central midfielder, ukianza na Chota Clatous Chama, ukienda kwa Saido Ntibazonkiza, Willy Essomba Onana, Saidion Ntibazonkiza, lakini pia ukiachana na Pajobe Omar pamoja na Fredy Michael, hawa wote wana asili ya ufungaji. Kama mchezo utakuwa ni mzuri kwa upande wao na kama kila mmoja atakuwa yupo katika ubora wake siku hii ya leo, naona kabisa kutakuwa na mvua ya magoli, kwa sababu ukienda kwa upande wa Chota Clatous Chama ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kufanya maamuzi takriban maamuzi mengi kweli kweli. Essomba Onana ana uwezo wa kufunga, Saido Ntibazonkiza naye pia ana uwezo wa kufunga, Pajobe Omar naye pia ana uwezo wa kufunga, kadhalika pamoja na Fredy Michael, wote hao wana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo kwa minajili hiyo, kocha Benchikha amesema kwamba ni sehemu sahihi ya kuanza na watu ambao wote wana asili ya ufungaji. Kama ukienda kwa Chota Clatous Chama ana uwezo wa kusimama kama behind the striker, kucheza kama namba 10, lakini hii leo kocha amesema kwamba una haki ya kuanza kama central midfielder. Kwa hiyo tusubiri dakika 90 ambazo ndizo zitakuja kuamua nani ambaye atakayechanga karata yake vizuri hii leo na kwenda kutoa maamuzi yaliyokuwa mazuri zaidi. Lakini ni mchezo utakuwa ni mchezo mgumu, utakuwa ni mchezo wa ushindani, hali ya kuwa Mashujaa nao pia wamejiandaa vizuri, hali ya kuwa huu mchezo ulipaswa uchezwe mawiki kadhaa iliyopita, lakini kutokana na ubize wa timu ya Simba mchezo huu ukapelekwa mbele. Tusubiri dakika 90 ndizo zitakuwa dakika sahihi ya kwenda kuamua mchezo huu wa leo, nani anapaswa kuwa bingwa ama kutoka na alama tatu.